Karibu mshirika mpendwa kwa ibada yetu ya Jumapili ya leo, tarehe ikiwa 24 mwezi wa 11 mwaka 2024, na haya ndiyo yaliyomo katika kapu letu la matangazo. Kutoka kwa meza ya LCC, haya ndiyo yaliyomo. Mshirika mpendwa, unaomba kusimama na kanisa kwa matoleo kwa ajili ya kulipa pesa za mawakili waliosimama nasi wakati wa mvutano juu ya kipande hichi cha ardhi. Unaweza kulipa kupitia Lipa na M-Pesa, bonyeza Paybill, weka nambari ya biashara 247247, akaunti weka 324034. Weka kiasi cha fedha ulichobarikiwa nacho, alafu fuatilize jina la akaunti ilikiwa PCEA Kitengela, weka nambari yako ya siri, alafu bonyeza kibatoni cha kukubali. Na tunasema Zaburi 13:22. Kutoka kwa kapu la kina mama, haya ndiyo yaliyomo. Wakina mama wote mnakaribishwa kwa ibada ya Jumatatu ambayo itafanyika hapa kanisani tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 kuanzia saa 10 za jioni. Nao watakaokuwa kwa zamu ni wana New Valley. Wamama wote mnakaribishwa. Tukisalia ndani ya kapu la kina mama, ushirika wa kina mama unafanya usajili wa washirika wapya. Wanaotaka kujiunga mnaomba kujaza fomu kutoka kwa dawati la Irene. Yaliyomo ndani ya kapu la wanaostawi wa kanisa ni kama yafuatayo. Wanaostawi wa kanisa waliochaguliwa na wanaostaafu mnaomba kukutana baada ya ibada hapo kwa hema ya ustawi. Wanakamati mnataarifiwa vilevile kuweza kukutana kila Ijumaa kuanzia saa 12:30 jioni hapa kanisani. Tukisalia kwa wanaostawi wa kanisa wanaomba washirika wote kujiunga nao kwa kufunga na kuomba kila Ijumanne kuombea siku ya mchango iliyo mbele yetu. Vilevile wanaostawi wa maendeleo wanafuraha kualika washirika wote kusimama na kanisa kwa siku ya mchango tarehe ikiwa 1 mwezi wa 12 mwaka 2024 hapa kanisani. Tafadhali tusikose. Kwa maelezo zaidi na maswali usisite kuzungumza na katibu Bwana James Midhoma, nambari ya simu ikiwa 0723353595. Wanainjilisti wanatualika kwa ibada ya masaa ya dhuhuri hapa kanisani kuanzia saa 6 na dakika 45 hadi saa 7 na dakika 45 mchana, Jumatatu hadi Ijumaa. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kutoka kwa meza ya uinjilisti tunaalikwa kwa ibada ya Jumatatu tarehe ikiwa 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 hapa kanisani kuanzia saa 12 jioni. Nyote mnaalikwa. Kutakuwa na uchambuzi wa Biblia bila malipo kwa madhehebu mbalimbali kwa kipindi cha wiki 30 kwa watu wote wenye umri tofauti tofauti utakaofanyika hapa kanisani. Kitabu kitachoweza kuwekwa kwa mizani itakuwa kitabu cha Ufunuo, mada kuu ikiwa imani. Mpangilio ni kama ufuatao. Jumanne kuanzia saa 12 jioni itakuwa zamu ya wanaume na Alhamisi itakuwa zamu ya kina mama kuanzia saa 11:30 jioni. Nyote mnaalikwa. Kutoka kwa meza ya wana Christian Education, haya ndiyo yaliyomo. Wana Christian Education wakishirikiana na viongozi wa kanisa hili wanasema heko kwa washirika wote kwa kuyatilia mkazo na kuyatekeleza the 5 P's za Kipresbyterian ili kuweza kuleta mpangilio kwa ibada. Nazo ni kama zifuatazo. Ya kwanza, mwandamano. Ya pili, kusifu, maombi, matoleo. Ya mwisho, mahubiri. Kutoka kwa meza matineja, haya ndiyo yaliyomo. Kutakuwa na kongamano la kufunga mwaka hapo ufuo wa Bahari Hindi ndani ya Mombasani, tarehe ikiwa 30 mwezi wa 11 mwaka 2024, malipo yakiwa ni 15,000 pekee kwa kila mmoja, na unaweza kulipa kupitia paybill nambari ikiwa 324033, akaunti weka jina la mwanao ukifuatiliza na neno Mombasa Trip. Kwa maelezo zaidi usisite kuzungumza na Jane Kariuki kwa nambari ya simu ikiwa 0723927037. Kutoka kwa kikundi cha wanabrigedia, haya ndiyo yaliyomo.
Kutakuwa na tathmini ya wanabrigedia hapa kanisani Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa ajili ya shughuli hiyo, wanabrigedia mnaombwa kukutana Ijumatatu ya tarehe 25 na Ijumanne ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024 hapa kanisani kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni kwa ajili ya matayarisho. Watakaokuwa kwa zamu Jumapili ijayo ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024 ni kama ifuatavyo. Ibada ya Kiingereza wana New Mwanzo watatuongoza. Ibada ya Kiswahili itaongozwa na wana New Plaza. Vijana watakuwa na Elder Benson. Wageni wetu wapendwa watakuwa na Elder Kapai. Je, wajua? Je, wajua kwamba Mtume Elisha alikuwa kipara? Sasa wajua. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya. Heko kwa mhariri wetu mkuu Bwana Edwin Mbao. Nami ukiniita Nicholas Mwai nitakuitika.